Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabi, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Islam, kwa majina naitwa Alhaji Sheikh Othman Masasi, ni mudiru madrasati Imamu Al-Habshi, madrasa ambayo iko maeneo ya Igoma mkoani Mwanza katika mtaa wa Mandela. Madrasa hii ina wanafunzi takriban 137. Kwa bahati nzuri madrasa hii ilipata hidaya ya kupewa eneo ambalo ndio hili tulilopo hivi sasa kwa ajili ya kujenga MARKAZ ambayo itawafanya vijana wetu wa Kiislamu waweze kuwa hapa katika kituo hichi kwa ajili ya kuendelea kupata elimu, lakini pia kuendeleza mambo ya dini kama ilivyokuwa kanuni ya dini yetu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, eneo hili lilitolewa wakfu na ndugu yetu kipenzi chetu Alhaji Shaaban ambaye alisema anatoa eneo hili kwa ajili ya Madrasatul Habshi ili madrasa iwe na kituo kikubwa, na hivyo tukaanzisha ujenzi wa msikiti kama huu hapa tunavyouona. Lengo na madhumuni ya msikiti huu ni kuwa ni kituo kwanza cha dini na ilmu, na tunayo makusudi ya kwamba kitakapokamilika kituo hichi hapa tutaweka vijana wa Kiislamu kutoka maeneo mbalimbali watakuja kuishi hapa kwa ajili ya kupata ilmu za dini na elimu nyinginezo ambazo zitawafaa katika maisha yao. Mpaka hivi sasa kituo hichi hapa kimejengwa eneo hili la Busenga, mtaa wa Bulola, wilaya ya Ilemela, ndipo tulipo na tumekwishafanya vipimo vya kiserikali. Vipimo vyote vinaonyesha ni eneo la msikiti wa Imamu al-Habshi. Kwa hiyo msikiti huu hapa umepimwa kisheria, wala hakuna tatizo, na tumepewa ruksa ya kuendelea na ujenzi. Lakini pia angalizo kwa Waislamu kuwa msikiti huu tumeweka hapa kwa sababu eneo hili lote ni eneo pana sana na halina msikiti na lina uhitaji mkubwa wa msikiti na madrasa. Eneo hili limezungukwa na makanisa zaidi ya 7, lakini hakuna msikiti hata mmoja wala madrasa. Kwa hivyo Waislamu wa eneo hili wanapohitaji kufanya ibada yoyote lazima waondoke eneo hili takriban kilomita 7 mpaka 10 ndio wanaweza kupata msikiti na waweze kupata ibada zao. Watoto pia inaonekana sasa hawasomi. Nimejaribu kufanya sensa kama mudiru Al-Habshi, nikakutana na zaidi ya Waislamu 200 walioko katika eneo hili lilozunguka eneo hili la karibu, na wao pia wana uhitaji mkubwa wa kufanya ibada, wapate eneo la kufanya ibada, lakini pia watoto kupata eneo la kupatia masomo ya dini. Idhan sisi tumefanya juhudi na ndugu yangu Alhaji Shaban Ibn Saidi ambaye tumefikisha hapo jukumu hili kama mnavyoliona, msikiti tumeujenga anzia msingi mpaka tumefikia hapo kwenye lenta. Nguvu imetuishia, tukaona tuje kwenu ndugu zetu Waislamu, wale wapenda dini lakini wale wapenda kheri, kwamba tushirikiane kwa pamoja kuifanya kheri hii, tuchange sadaka zetu, tuangalie namna ya kuweza kulifanya jukumu hili, kulifikisha mahala lilipofikia, kuliongoza kwenda mbele, ili tumalizie ujenzi huu na msikiti huu uanze kufanya kazi. Mpaka hivi sasa tumefikia eneo la kufunga lenta, lenta ambayo imekuwa ni soba, ni uzito kwetu sisi kulingana na hali tulionayo sisi. Ndio kama hivyo, tunaomba kwenu sasa kwa muda huu kwamba na ninyi ndugu zetu Waislamu muone hali ya msikiti huu. Hii ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pembeni kama tunavyoona tumepakana na kituo cha kulelea yatima ambacho kituo hichi ni cha kanisa. Hivyo eneo letu hili lina uhitaji mkubwa sasa, ili tufunge lenta, tumalizie kozi za juu, tuwezeke kituo hichi kianze kazi mara moja. Kwa hiyo tumeona tuje kwenu baada ya kuwa sasa mzigo umetuhemea. Sisi tumejitahidi kwa kadiri ya hali kuanzia chini mpaka hapo tulipofikia. Tuna madhumuni ya kuwa msikiti utakuwepo, lakini pia kutakuwa na madrasa ambayo itakuwa juu ya msikiti. Kwa hiyo lengo letu ni hilo, na tunakuombeni Waislamu sasa kwa nguvu zenu, kwa nia zenu, lakini kila mmoja anajua umuhimu wa kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ule umuhimu wa kutengeneza nyumba ya Mungu, Umuhimu wa kujenga msikiti, umuhimu wa kuimarisha msikiti na madrasa, basi kila mmoja aujue kwamba umuhimu huo ni kwa ajili yetu sisi sote. Lakini pia tuangalie kama tukiacha leo kulifanya hili jambo, nani atalifanya kesho? Hebu nikuombeni ndugu zangu Waislamu, tufanye jukumu hili kwa nafasi yetu, kwa kile Mungu alichotujalia. Kila mmoja anayo nafasi yake, anao uwezo wake, kwa uwezo ambao wewe umejaliwa. Kama unaweza kumshawishi mtu mwingine akatusaidia, mshawishi aje kufanya, utakuwa umefanya kheri kubwa. Hatuhitaji sisi kukabidhiwa fedha. Kama kuna mtu anaweza kuja kusimama akalifanya jukumu hili, tutamkabidhi aendeleze pale atakapoona yeye anaweza kufanya, afanye nafasi anayoweza, basi atakapoishia tutaendelea mbele tena na mwinginewe. Kwa hivyo nakuombeni Waislamu na wale wote wenye imani na wale wote wanajua wanafanya kheri kwa ajili ya nafsi zao. Sisi sote ni waja wa Allah, tunatarajia leo kesho tutakuwa hatuko duniani. Vitakavyotusaidia ni hivi tunavyovifanya leo, ambayo ni sadaka tunjaria. Wenzetu wameshafanya, wameshatoa kwa sehemu zao, na baadhi ya wenzetu wametusaidia, wametoa sadaka zao zikasogeza mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo ni kuombeni Waislamu, tuna uhitaji mkubwa bado kama tunavyoona. Ni kuombeni inshallah tusaidiane katika jukumu hili sote kwa pamoja. Hebu guswa na jambo hili, uone eneo hili namna lilivyo na uhitaji. Hebu uone namna thamani ya nyumba ya Allah namna ilivyo. Hivi leo limebaki gofu namna hii. Sote sisi ni masuulu, tutaulizwa kwa nini msikiti huu umesimama kwa kiwango hichi na sisi tupo. Basi tumeona tuvue dhima hiyo, tukuleteni na nyie, ili nani mtusaidie kutoka hapo tulipo kwenda mbele zaidi. Na kama utakuwa kuna mtu anahitaji labda maelezo zaidi, unahitaji kuwasiliana na sisi, basi nipigie simu yangu moja kwa moja, nitakuleta eneo la tukio, utaona na unaweza kuona pia nini unaweza ukafanya. Tunakuruhusu ufanye wewe mwenyewe. Unaweza ukaleta fundi wako, unaweza ukaleta bidhaa nani matirio yako ukaweka mwenyewe kulingana na namna tu vipimo vyetu na ramani yetu inavyoonyesha, uende namna unavyoweza wewe kufanya. Si lazima sana ukatuletea fedha. Pia unaweza kutuletea simenti, nondo, kokoto, lakini pia hata gharama za fundi zinahitajika. Vyovyote utakavyoona ndugu yangu Muislamu kuwa itafaa, basi tunaruhusu, unaweza ukalifanya lolote, ili mradi tu sisi hii nyumba ya Allah ikamilike na malengo yake yatimie. Hivi leo tuna uhitaji mkubwa na tunashukuru Mungu. Madrasa hii Al-Imamu Al-Habshi imefanikiwa katika mafanikio makubwa, ndio maana tukafikia hapa. Tunao vijana sasa ni wazuri, wameweza kusaidia hata jamii ya Kiislamu kutoka kwenye kituo kidogo, lakini tumeweza kutoa vijana wameenda kuwasaidia watu vijijini kwa ajili ya kuendesha ibada mbalimbali na kuendeleza Uislamu. Idhan tukiwa na kituo hichi tunaamini tutatoa vijana wengi zaidi wenye kusaidia jamii kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa baraka zile zote utakuwa wewe unahusika pia kupata thawabu. Ni kuombe ndugu yangu Muislamu, guswa na hili. Wasiliana na mimi kwa namba za simu 0754 830 310. Narejea 0754 830 310. Naitwa Sheikh Masasi. Utanipigia muda wowote kwa namba hiyo. Pia unanipata kwa WhatsApp kwa namba hiyo hiyo. Unaweza kuwasiliana muda wowote ukaniuliza lolote, lakini pia tusaidiane kwenye hii jambo la kheri, ili sisi tuwe tumetoka kwenye hii dhima ya kuwa tumelikalia wenyewe, si tumejitahidi kwa kadiri hiyo. Basi tusaidiane wote kwa pamoja, ndugu zangu Waislamu, kulisogeza gurudumu hili mbele kupitia ninyi, kupitia vile Mungu alivyokuruzukuni kukupeni insha Allah, kwa idhini yake Allah. Naamini na naamini na ninaamini halitokwama hili jambo, litakwisha. Ni jepesi tutakapokuwa pamoja, lakini ni gumu na zito pale tutakapoliachia mtu mmoja. Nikuombeni, nimekushirikisheni kwenye hili ili liwe letu sote. Hii ni wakfu kwa ajili ya Waislamu wote, ni mali ya umma hii, ni mali ya Waislamu, sio mali ya Al-Habshi peke yake, ni mali ya kila Muislamu inamhusu. Lakini pia tuone tu kwamba kituo hichi kinasomesha bure, kinasomesha watoto bure bila kulipa hata mia. Hatuna mfadhili, lakini tunaendeleza dini kama namna tunavyoona. Kwa ni kuombeni tafadhali, nikutafadhalisheni, si sote kwa pamoja tushughulike na jambo hili kwa hicho hicho kiwango unachokiona ni kidogo, kwa Allah ni kikubwa sana. Basi mimi nikome hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.